TANZANIA ni bora zaidi kuliko uchaguzi. TANZANIA ni muhimu zaidi kuliko hata huo uchaguzi, na Watanzania wana umuhimu mkubwa zaidi kuliko hata uchaguzi. Nikwambieni Waislamu na Watanzania, msiache mbachao kwa msala upitao. Uchaguzi unakuja kwa miaka 5 mara moja. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Akili zetu zisivurugwe na wanasiasa. Wengi katika wanasiasa, wengi, si wote, ni waongo, ni watu wa maslahi, wako tayari kuingia madarakani kupitia migongo ya wanyonge maskini wa Mungu. Milioni zaidi ya 60 ya Watanzania wako tayari kukanyaga migongo yao hata damu imwagike, ili mradi wapate kura na kula. Mimi nashangaa wanaojiita wana imani, wana hofu ya Mungu, wana dini, eti wanamjua Mungu, wamekamata kamba ya Mungu, wakati wanateketeza nchi zao kuzitakia kila la shari. Hakika hao si wafuasi wa mitume wala manabii, wala hawakamati kamba ya Mungu na mitume yake. Nchi yetu sasa hivi kuna watu kwa juhudi za maksudi wanatuletea chokochoko na kutuletea uchochezi, na kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uchochezi ni ushetani na wachochezi wote ni mashetani. Tunapoiombea nchi hatumwombei mtu maalum wala watu maalum, tunawaombea Watanzania zaidi ya milioni 60. Sasa wale ambao wakisikia tunahubiri amani povu linawatoka, wakidhani ya kuwa tunahubiri amani kwa maslahi ya kikundi fulani, watu fulani. Na kuulizeni, haya mafundisho hamyajui kwamba ndio mafundisho ya Qur'an kuiombea nchi amani na kila la kheri? Mnatakaje sasa? Sasa mimi nauliza, wanaotutuhumu sisi tuna njaa tunapotekeleza wajibu wetu juu ya nchi yetu na kusoma aya za Qur'an kuhusu nchi yetu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu nchi yetu, wapi tunapokosea? Kidogo tu utaambiwa umepewa bahasha. Na wale ambao wanaitakia nchi kila la shari, nchi iharibike, ipasuke, kinuke, na wao wanapewa bahasha na nani? Ni wahuni wachache tu wanaotusumbua katika nchi yetu.